Mheshimiwa Halima Mdee, nakupa dakika 15. Tafuata Mheshimiwa Alan Kiula na yeye dakika 15.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mosi, nami naunga mkono taarifa ya kamati. Lakini pili, ningeomba kwa kuanza niweze kupata progress kutoka kwa Waziri wa Fedha juu ya mustakabali wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa, miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 245 ambayo ilikuwa inafanyika jimbo la Kawe, kwa mantiki ya kwamba mradi 711.1 wenye thamani ya shilingi bilioni 142 na mradi 711.2 wenye thamani ya shilingi bilioni 102. Mheshimiwa Spika, inafahamika kwamba mikataba hii iliingiwa mwaka 2017 ikitarajiwa miradi itakamilika mwaka 2019. Sasa tunavyozungumza, mikataba ilisitishwa mwaka 2017, iliingiwa kabla ya hapo kwa maelezo kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Sasa na kwa mujibu wa ile mikataba ya ujenzi wa haya maeneo mawili, project nzima zilitarajiwa kukamilika mwaka 2019. Sasa leo tuko mwaka 2020, miradi ya ujenzi wa nyumba imelala, lakini vile vile tunaambiwa kama miradi husika isipokamilika kwa mujibu wa matakwa ya mkataba, serikali itatakiwa kulipa wakandarasi kama hasara ama kukivunja ama kichumbia cha mkataba shilingi bilioni 99.9. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeambiwa sababu, Mheshimiwa Spika, tumeambiwa sababu ya hili zuio, na nilizungumza mwezi Januari mwaka huu, ni kwa sababu shirika la nyumba lilikuwa limefikia ukomo wake wa kukopa wa shilingi bilioni 300. Kwa ikatakiwa ipate idhini ya Wizara ya Fedha ili iweze kumaliza mikopo, kuongeza mkopo ili miradi husika iendelee, wizara ipate kipato kwa mantiki ya kwamba through NHC, Wizara ya Fedha ipate kipato through property tax na through mauzo ya nyumba. Sasa leo mwezi wa 6 mikataba 2019 ilitakiwa iishi, serikali italipa bilioni 100 za ziada kwa kuvunja mikataba. Mwezi wa kwanza waziri wa ardhi na waziri wa fedha walisema kuna vitu wana review kwenye mkataba. Sasa ni muhimu kwa kuzingatia wingi wa hii fedha, ni muhimu sana tuambiwe baada ya kureview mkataba sasa tunaendaje mbele. Hai make sense unazuia shirika lisikope hela alafu unakuja kutoa bilioni 100 bure. It doesn't make sense. Kwa ninaomba mheshimiwa, kwa sababu umesema hili ndio bunge letu la mwisho na huu mchakato ulianza kuanzia 2013 mpaka sasa, tuweze kuambiwa hali ikoje. Ukiacha bilioni 99.9, kuna bilioni 2.6 itabidi zirudishwe kwa Watanzania ambao walikuwa wameanza kulipia zile nyumba, kwa sababu ilikuwa ni prime area, prime project, kwa watu walikuwa tayari wameshawekeza fedha zao pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilisema hilo nilianze nalo la kwanza ili niweze kupata maelezo mazuri, sababu mimi ni mbunge wa jimbo la Kawe wa mwaka wa 10 sasa. Ile project ilikuwa inabadilisha sio tu jimbo la Kawe, ilikuwa inabadilisha Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa sana, lakini zaidi ingesaidia serikali kupata mapato. Kwa tunaomba majibu yenye uhakika kwa kuzingatia tunamaliza muda wetu. La pili, Mheshimiwa Spika, swala la mifuko ya hifadhi. Mwezi wa kwanza nilisema hivi, CAG wanatoaga taarifa nzuri sana, lakini kuna wakati mwingine sisi hatukielezi kwa bayana kile ambacho CAG amekieleza, ili bunge likifanya maazimio lifanye maazimio yenye tija litakayoacha heshima ya bunge, lakini vizuri zaidi kulisaidia taifa. Nikiangalia taarifa ya kamati kuhusiana na mifuko na hususan PSSPF, wanazungumzia PSSPF, wanazungumzia swala la actuarial evaluation. Wakati tunatunga sheria mwaka 2018 kama sikosei, 18, wakati tunaunganisha ile mifuko, tulimuuliza Mheshimiwa Jenista Mhagama hapa kwamba tunajua mnaunganisha hii mifuko baada ya kukopa pesa za mifuko ambao ni michango ya wanachama, hamlipi ili kuficha kichochoro, mmeamua muunganishe hii mifuko ili kuficha aibu ya mfuko wa PSPF. Tuliwaambia hapa, Mheshimiwa Jenista akasema tunaunganisha, tumeshafanya actuarial evaluation, tunajua uwezo wa madeni, mzigo wa madeni na uwezo wa kulipa mafao. Mheshimiwa, kamati haijaeleza kabisa alichozungumzia CAG. CAG amesema serikali mnadaiwa na hii mifuko, kwa sababu kuunganisha mifuko hakuondoi pesa za wananchi mlizozichukua. Yaani msije mkafikiria eti mmeunganisha mifuko kile, kwa sababu zile pesa sio zenu, ni za Watanzania mmoja mmoja wanaokusanya hela kwenye mfuko wa hifadhi ili wakizeeka wapate pensheni, wakipata ajali kazini wapate pensheni, wakiumwa waweze kupata pensheni, waweze kulipwa mafao ya kuumwa. Mheshimiwa Spika, serikali hii inadaiwa shilingi trilioni 2.417. Mfuko wa hifadhi ya jamii ama mifuko ya hifadhi ya jamii kiujumla wake wanaidai trilioni 1.466. Mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma bilioni 731. Mfuko wa bima ya afya shilingi bilioni 220. Hapa kwenye taarifa ya kamati hatuzungumzii kabisa juu ya pesa za wananchi ambazo serikali mlikopa, mnatakiwa mlipe. Ukikopa usipolipa hauna tofauti na mwizi wa kuaminiwa. Mheshimiwa Spika, nikichukua milioni 50 kwako ukinidai alafu nazunguka zunguka, mimi ni mwizi tu wa kuaminiwa.
Mheshimiwa, taarifa.
Kwa mimi ninaomba sana
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa iko Msekwa, iko wapi? Hapa hapa ndani. Oh, Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kwanza sio actual evaluation, ni actual valuation moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, swala la kufanya actual valuation essence yake ni pamoja na kujua kiasi cha madeni unaodaiwa, madeni unaodai. Kwa hiyo yote hayo yapo katika sehemu ya ripoti. Mimi nadhani mzungumzaji sio sahihi kuchallenge taarifa ya CAG au taarifa ya kamati. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, nasema hivi, madeni yanayodaiwa serikali kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii inajulikana, sio mwaka wa kwanza, zaidi ya miaka 10 madeni yanajulikana.
Pokea hiyo kamati Mheshimiwa Halima.
Ndio maana hapa ni hii ripoti ya CAG ya mwaka 2017-18 imeandikwa. Ripoti ya CAG tunayojadili sasa ya mwaka 2018-19 imeandikwa. Kwa hoja hapa, serikali inatakiwa ituambie italipa lini. Alafu kingine, Mheshimiwa, unakumbuka uzuri sisi maseneta huku tunajua kabla ya wastaafu wa kabla ya mwaka 1999, wakati huo wao walikuwa wachangii, mfuko wa PSPF ukapewa mzigo kwamba jamani, kuanzia 99 kwenda mbele wanachangia. Kuna wastaafu ambao walikuwa kazini 99 kurudi nyuma, walipeni, sisi serikali tutalipia. Mheshimiwa, CAG wamezungumza zaidi ya trilioni 11. PSPF wanalipa watu waliostaafu, serikali hailipi. Sasa nataka waziri wa fedha akija hapa akichangia kama sisi wengine tunaochangia, waelezee yale madeni ya mfuko kabla ya mwaka 99 wa watumishi yanalipwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG Mheshimiwa Spika, CAG amesema hapa clear, mifuko ukurasa wa 132 kwamba mifuko iko katika hali ya ukata kiasi cha kukwaza utekelezaji wa majukumu yake. Hii ni kauli ya CAG mpya, wala sio wa zamani. Sasa mheshimiwa, mnakopaje hamlipi? Ndio maana sasa hivi wastaafu kulipwa ni challenge. Mheshimiwa Mpango, nashukuru yuko hapa. Ukienda kwenye utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi ya mwaka huu, ukienda item namba 2 inazungumzia commitment ya serikali iliyoifanya tarehe 15 Disemba mwaka 2015 kupitia barua namba CJA nukta 452/479/01 kwamba watabadilisha mkopo husika kuwa hati fungani. 2015 commitment sawa, hatuwezi kulipa cash, tunabadilisha kuwa hati fungani na utaratibu wa hati fungani unajulikana. CAG anasema leo hawa waheshimiwa hapa kwanza hawajatekeleza kabisa ila commitment ya 2015. Pili, wameenda kukopa, wameendelea kuchukua pesa za Watanzania masikini bila hata mikataba. Yani wazazi wetu wanachanga, wapiga kura wetu wanachanga, ili wakipata majanga fedha ziwasaidie. Nyie mnachukua, hakuna hata mkataba wa maandikiano. Ndio maana tukija kuwadai mnaanza kudai oh, tufanye uhakiki. Unahakiki nini wakati hakuna mkataba ambao unaainisha kwamba umechukua nini? Tuache kujivika kilemba kwamba we care so much.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tuliza Mheshimiwa Spika, swala la UDA. Swala la UDA. Mheshimiwa Spika, unakumbuka. Na kwa hili nitoe pongezi kwa CAG huyu wa sasa ambaye amekwenda kufanya ukaguzi maalum wa shirika la UDA. Mungu anajua hili shirika tokea mwaka 2013, wakati ule jiji lilipokuwa chini ya CCM, waliingia mkataba wa kuuza UDA kwa kipande cha pipi. Tukawaambia Simon Group hana uwezo wa kununua shirika. Alichukua mali za UDA akatumia kama dhamana ya mkopo wa kwenda kulipia tena UDA. Tukaja tukazungumza hapa, serikali ikasema lile dili lilikuwa sahihi. Miaka 6 baadaye, na mnakumbuka Ukawa ilivyochukua jiji, kikao chetu cha kwanza tukabatilisha mauziano ya UDA, tukasema kuna ufisadi wa hali ya juu kwa sababu mkataba ulikuwa umejaa rushwa na yenye uchafu. Mheshimiwa Spika, CAG leo anasema kampuni ya Simon Group ilinunua hisa za UDA na kufanya malipo kwa kutumia njia za udanganyifu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tuitake serikali leo ituambie mustakabali wa hisa za UDA za iliyokuwa halmashauri ya jiji. Tunaomba leo, kwa sababu CAG amezungumza mchakato wa mauziano ya hisa ulikuwa batili. Mosi, msajili wa hazina kushirikishwa. Pili, waziri mkuu kipindi kile ambaye ndiye alikuwa kiongozi mkuu wa TAMISEMI, na sasa hivi Rais Magufuli ambaye ndio waziri wa TAMISEMI, kipindi kile Mheshimiwa Pinda hakuidhinisha yale mauziano ya hisa. Kwa mwenyekiti, hili jambo bahati mbaya sana, Mheshimiwa Spika, hili jambo bahati mbaya sana ndio juzi lilimuondoa meya wetu wa jiji. Kwa nini? Kwa sababu Chadema na Ukawa tulisema hatuwezi kuruhusu kutumia bilioni 5 za wizi.
Mheshimiwa Halima, malizia kwa dakika moja, dakika zako zimeisha.
Wanasema tunakufukuza kwa sababu, naomba nimalizie kidogo. Nashukuru mheshimiwa. Naomba serikali hili swala liangaliwe, na meya wetu alisimama kidete kulinda maslahi ya umma, akasema hatuwezi kutumia bilioni 5 ambazo ni chafu. Madiwani wa CCM ambao walikuwa wachache, kwa kushirikiana nitasema na waziri wa TAMISEMI, sababu tulikata rufaa kwake hajajibu, wakamwengua. Leo CAG anasema ule ulikuwa ni uwizi mtupu. Kwa nataka majibu ya serikali kuhusiana na UDA, na itakuwa ni uungwana mkimwomba radhi meya wa jiji aliyegomea kutumia hizi pesa, mkasema eti kutokutumia kwake ni kutokutekeleza mamlaka ama kutumia mamlaka yake vibaya.
Asante sana Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana sana sana.
Asante sana.